Ni baba wa Nabiullah Yusuf. Alipopotea tu mwanawe Nabiullah Yusuf, tunaambiwa toka akapotezana naye ni takriban miaka 77. Baba hajamuona mwanawe machoni wala mwana hajamuona baba yake machoni, na akawa anatembea, akawa analia kwa kile kilio, ikapelekea mpaka Nabiullahi Yakubu kuumwa na macho, macho yakafa, akawa haoni, akawa kipofu. Nabiullahi Yakubu alikuwa na takribani watoto 12 wa kiume kwa mama wanne, lakini watoto wawili Binyamin na Yusufu ni wa kutoka kwa mama mmoja, kwa maana alikuwa ni mtoto wa baba mmoja na mama mmoja. Lakini watoto hao wote 12, ukiuliza baada ya baba yao kupata upofu, nini kilichopelekea mpaka akapona macho yake? Sababu najua sote kipo kilichompelekea mpaka akapona nini macho yake. Kipi kilichompelekea akapona? Ni Nabiullah Yusufu alipokutana na ndugu zake, akawaambia ndugu zake, nendeni na kanzu hii kwa baba yangu. Unaambiwa ndugu zake wanatoka Misri wanaenda kwa baba yao Kanaani. Nasema msafara ule umetembea takribani siku 8 njiani. Lakini kitendo cha kuanza safari kutoka Misri kuelekea katika ardhi ya Kanaani, huku Mwenyezi Mungu anatupasha habari maneno ambayo anazungumza baba wa Nabiullah Yusufu, kwa maana Nabiullah Yakubu, anawaambia wengine waliokuwa wamebaki pale nyumbani kwamba mimi ninasikia harufu ya mwanangu Yusuf, inni ajidu riha Yusuf, nahisi na nasikia harufu ya mwanangu Yusufu, msije mkanizania hapa ninaota au nipo katika mapungufu au nipo katika makosa, nasikia harufu ya mwanangu Yusufu. Ni baba anawaambia wale watoto waliobaki pale nyumbani, kanzu ipo huko, harufu anasikia huku Kanaani. Siku 8 msafara unatembea, watoto wanaambia uko katika upotevu wako wa zamani, lakini kanzu ile ndo anapeleka, inafikishwa katika macho yake, katika macho yake. Allah anasema yati basira, macho yakawa yanaona. Kwa nini itumike nguo ya Yusufu peke yake? Watoto wengine hawana nguo, harufu hawana. Kuna siri pale. Usipojua siri ya tiba utasumbuka sana na kuhangaika sana, kama hujui siri ya tiba ni nani ambaye ni chanzo cha tiba ya maradhi yako. Kwa nini awe Yusufu na wakati ana watoto wengi? Wanasema watu wanaofanyiwa tiba hawajui kupitia nani watafanikiwa. Huenda wameshangaika sana, lakini kauli mbiu ni kutokata tamaa na rehema zake Mwenyezi Mungu zikakupeleka mbali ukaacha masala ya tiba. Metangaza miti mitano ambayo mtu akichanganya katika sehemu moja na akasomewa Suratul Bakara na aya zake, kama ni matatizo ya kishetani, matatizo ya kichawi, matatizo ya hasadi, matatizo ya nuksi, matatizo ya mabalaa, matatizo ya kufelishwa katika mambo yake, matatizo ya kuonekana ya kwake hayafai, basi nasema hali yake inaenda kurejea katika uhalisia wake. Miti hiyo akiitumia kwa vile nitakavyomuelekeza. Maana akasema hii ni zawadi maalum ambayo watu watanufaika nayo kwa wakifanya wenyewe, wakitaka tuwafanyie sisi ni gharama kubwa,